Hapa nimekuja kuanzisha mpango wa ujenzi wa manyumba, ile program yetu ya housing. Nimekuja kuanzia hapa hiyo program, na mimi nataka niwaambie watu wa Meru, phase 1 ya program yetu ya housing tunajenga nyumba 10,000 hapa Meru County. Tumekuja kuanzisha the first 320 houses hapa Timau. Tunaelewana? Na nitaanzisha zingine kesho na nitaanzisha zingine kesho kutwa. Na mpango yetu ni kuhakikisha kwamba hizo nyumba 10,000 tunahitaji vijana 20,000 ambao watafanya kazi katika hiyo mpango. Vijana wa Timau mko tayari? Vijana wa Timau mko tayari? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Kwa hii program ya housing tunaanzia kazi ya vijana kule kwa factory ya simiti, kutakuwa na vijana wanafanya kazi huko. Kule kwa factory ya chuma kutakuwa na kazi ya vijana wa kufanya kazi huko. Wale watu ambao wanafanya architects, tuko na kazi ya engineers, tuko na kazi ya quantity surveyors, tuko na kazi ya masons, tuko na kazi ya metal fixers, tuko na kazi ya electricians, tuko na kazi ya carpenters, hata kazi ya mkono iko hapo. Sasa mimi nauliza wewe mtu ya Timau, kwa hiyo kazi yote mimi nimesema, utashindwa kujipanga na moja? Si ujipange na ile unatoshana na wewe, ama mnasemaje? Hapa katikati hata iko kazi ya kware, iko kazi ya kulete kokoto, iko kazi ya kulete mawe, iko kazi ya transport, iko kazi ingine hapo katikati. Na tumepanga hiyo kazi yote kwa sababu mimi niliwaeleza ya kwamba tutakuwa na mpango kamili ya kuzalisha ajira. Ndio vijana wetu wengi wamemaliza shule lakini hawana kazi, wapate nafasi ya ajira, wajisimamie na wachangie katika kupeleka taifa letu la Kenya mbele kupitia kwa nguvu zao, kupitia taaluma wako nazo na kupitia kwa bidii yao. Vijana wa Meru, tutasaidiana na hiyo kazi, tuko pamoja. Jambo la pili, mimi nimefika hapa vile vile kwa sababu ya mambo ya barabara. Wakati mimi nilisimama hapa niliwaambia hapa kwenu tutawapangia mambo ya barabara. Tunaelewana? Nimefika ofisini kule nikakuta madeni imetoka hapa mpaka New York. Nikasema wacha kwanza nipambane kulipa hii madeni. Unajua ile jamaa wa rege walifanya rege wakasahau kulipa madeni. Madeni ikapambana. Sijui kama mnanielewa. Lakini sasa nimemaliza hiyo kazi, ndio nimekuja hapa kuendesha sasa kazi ya maendeleo na kupanga hii, kwa sababu kama singelipa hii madeni, hii Kenya yetu ingepigwa mnada. Mnataka Kenya yetu iwekwe kwa auction? Ati mmesikia imepigiwa kengele? Si lazima tumalizane na wale. So nimepangana na watu wa World Bank, watu wa IMF, watu wa Development Partners, marafiki wengi, na sasa mambo yetu iko sawa sawa. Na ndio sababu hiyo hapa Timau, hii town yenu ndio ikae kama city, ni tuwajengee hizi barabara. Hapa Timau town tutajengea karibu kilomita 5 ya Timau town. Tupange hapa tuweke lami ndio tutoe vumbi. Mtu akikuja Timau anakuja kama amekuja city ama namna gani? Vile vile tunajenga hii barabara yenu sasa, barabara kutoka hapa tumekubaliana tunajenga barabara hii mpaka kule Mumero. Tumejenga barabara kutoka Makutano mpaka Ngarendare kilomita 43, na nimekubaliana na huyu contractor ndani ya mwaka moja na nusu hii barabara iwe imekamilika. Tunaelewana? Watu wa hapa tumekubaliana, na tumekubaliana ya kwamba wale watu watafanya kazi kwa housing, wale watu watafanya kazi kwa hii barabara. Hapa vile vile tunajenga soko, kwa sababu niliwaambia kina mama, mama mboga pia atafanya kazi mahali kuna heshima. Nimeweka milioni 50 ya kujenga soko yenu hapa, na mimi naenda kuanzisha hiyo soko, ujenzi wa hiyo soko leo. Nyinyi mnanielewa? Hiyo kazi yote itafanywa number one na vijana wa hapa wakiwa mbele. Kwa hivyo nyinyi vijana mjipange. Vijana wa Timau mko tayari? Vijana wa Timau mko tayari? Vile vile mimi naenda hapa Kerwa kwenda kwa Technical Training College, kwa sababu njia ya pili ya kuzalisha ajira Kenya ni ile mpango tuliwaambia katika manifesto yetu ya digital jobs, na ndio sababu hiyo tumebadilisha hata sheria ya CDF. Huyu mjumbe wenu na wabunge wengine Wamebadilisha sheria ya CDF. Sasa CDF itakuwa ya kujenga shule na vile vile kila ward katika Kenya, tukianza na hapa Timau, kila ward tutakuwa na ICT hub, mahali hawa vijana 300, 400 wataenda. Mimi nitaleta kompyuta na tayari nimeongea na Wajerumani, nimeongea na Wamarekani, nimeongea na Wafaransa ya kwamba vijana wa Kenya watafanya kazi katika kampuni zao wakiwa hapa Kenya. Vijana wa hapa mko tayari? Mko tayari? Kazi ya Rindikiri ni kujenga ICT hub. Mimi nitatuma waziri wetu Owalo atawaletea kompyuta, na nimeweka pesa ya mafundisho ya hiyo kompyuta milioni 120. Kazi yenu vijana ni kwenda pale kwa ICT hub, kazi yenu ni kufinya kompyuta, mfanye kazi, muweke pesa kwa mfuko, twende mbele pamoja. Mimi nauliza wewe mtu wa hapa Tigania, watu wa Timau, sorry, mtu wa Buuri, mtu wa hapa Buuri Timau, kompyuta ikiletwa hapa, nyinyi mtashindwa kufinya hiyo kompyuta mpate ajira? Mtashindwa? Mtafanya? Nilikuwa nasikia wale jamaa wale wa maandamano na fujo ati wanajaribu kuuliza maswali mimi, kuniuliza vile nimepanga ajira ya Wakenya hapa Kenya. Mimi nataka niwaambie, this is the administration that has a deliberate intentional plan on creating jobs in Kenya. Our housing plan already employs 130,000 young people in Kenya, from architects to engineers to masons to plumbers to electricians and all other trades, including in steel manufacturing factories, in cement manufacturing factories, and many other areas of transport. We have created 130,000 jobs. In our plan on digital jobs, we already have 120,000 young people in Kenya today